Kanyaga Kanyari mpaka hawahurumia hata baba.
Si unaona? Mi simtaki huyo takataka kwende na huko. Unajua huyu msichana karibu hata huyu msichana angekufa mapema sana kama angetoka hapa aende majuu kidogo, Kanyari angemaliza huyu mwanamke.
Kwanza kuna video wamepost akilia, watu wamecomment vibaya. Unalia nini? Si huyo ni ex.
Kanyari ni fala kabisa.
Ai, awache tu huyo bwana wa nani amzike bibi yake. Ni nini namsumbua?
Yeah, let him not overshadow that nini, that man. It's very wrong. Achane nayo.
Hiyo ndo kitu pia mimi iliniudhi kwa Kanya. Amejiweka hapo mbele, yeye ndio kile, yeye ndiye analia kushinda hata mwenye alikuwa anaishi naye.
Achane na huyo mwanaume azike bibi yake because yeye alishaamua ameachana na yeye. Si yeye akae tu kando tu atasaidia from the side.
Exactly.
Mi nachukia vile ame overshadow hiyo nini kabisa.
Si mimi naona kama alikuwa ex alienda akapata maisha mengine, we nenda kama mgeni, kwa sababu kweli
Kanyari ana heshima na ogopi. He will still misbehave. He will still do whatever he needs to do. He has no shame. Mi nawaambia.
analia ni kushinda, yani hata kushinda mama ya Betty mwenyewe. Ah ah, tukome.
I wish Betty angeachisha Will asikuje huko kwake.
Walai.
Anajifanya vibaya. Alafu uliona vile alijishika. Kuna video ingine nimemwona akijishika ni kama tu mtoto. Ushaona ule mtoto wa class 8 ameambiwa nini? Maybe hata dogi yake imekufa mahali. Ana sniff sniff, ana sniff sniff akikunja kunja na hiyo tumbo yake.
Mi hata
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
and we never knew that you helped that girl.
You never. Akasema Diana ameniharibia ndoa.
Imagine JB insisting ati nimeenda kusema kwa live ati TJ alikuwa anapigwa kwa marriage.
Thank you, Brown.
Imagine. Mimi sikuwa
I was shocked.
Jua ameoleka, aliwahi oleka.
hata mimi nilishtuka.
Sisi hatukuwahi jua, alioleka,
Nilishtuka.
Ati Diana alinidanganya akanitoa kwa bwana yangu.
hatukuwa tunajua alioleka.
Eh?
Enyewe hapo ndo nilianza kusikia kama
Umemtoa kwa bwana yake, kwani mlikuwa mnatombo pamoja?
imagine, yani mpaka nikashangaa, yani JB ni muongo.
Aki ukisikiza hiyo recording you will be shocked. Ati anajiita feminist na amenitoa kwa ndoa, amenidanganya atanilipia rent, akaniacha. Eh? I was shocked.
Imagine mtu kutoka kwa nyumba aende kuishi kwingine angoje umlipie rent for one year. Na yeye si mtoto wako.
Akasema alikuwa anangoja pesa za rent. Kusikia Brighton ile entitlement. Ati kosa alinidanganya kanitoa.
Ati atalipa rent one year.
Tena. Thank you Brown Skin. Alisema Diana atamlipia mwaka mzima. Diana kona roho. Uko na power kweli Diana. Si tulishaishiwa power. Mimi nimekubali.
Yaani nilishangaa, hatukukuwa tunajua anything. Hata mimi napigiwa kwa simu hiyo ya kutoka kwa ndoa, mi sikujua.
Yeye na JB kwani walipata wabana gani wenye wanalao miguu zao kutoka. Hata mimi nashangaa. Unasikia Pikachu Jahil. Alimwambia congratulations. Ulimwambia aje? You deserve it, eh? You deserve taking alcohol or deserve what?
Ati after kumchangia Aki Pikachu pole.
Ona vile Robaya aliniambia. Robaya aliniambia mimi Diana, I'm so grateful sikuchangia hiyo choro yangu ilikataa.
Aki alisema hivyo kwa live yako. Nilisema Ah, but no, na si na by the way, but pia a lot of your friends pia, a good percentage also of your friends, they didn't changa. They did not changa. Kuna wenye walichanga, kuna wenye hawakuchanga.
Hey, what are you saying? Hiyo mjango 90% were my friends, lakini most of them hawakuchanga.
Watu walimsupport CD.
Yeah.
Marafiki zangu wengi
Watu
Like marafiki zako ndo
hawakuja.
walimsupport.
walichanga, 90% walikuwa marafiki zako, but bado marafiki zako wengine pia hawakuchanga. Roho zilikuwa ngumu.
Wale wenye walikuwa wananiambia kama siko normal. Wengi. Wengi waliniambia hauko normal.
Sikia huyu, thanks God nilichangia Magi peke yake.
We,
But inafanyika mahali pamoja ama mahali pengine umerambwa, tusidanganyane, hata kama ni out of TikTok, kuna mahali tu.
sikia Pikachu ameandika aje. After kumchangia I commended, I'm happy for you TD, you deserve it. Bado sijahil. Aki pole Pikachu, don't worry.
Si ndio amesema bado hajai. Oh, ulisema no. Okay.
Thank you.
Robai Designs we. Lakini kuna mahali moja ama nyingine kimekuramba. Unajua mtu kama Poxi sasa ndo anapatananga na masaibu. I hope hajanisikia.
Chekesha Foxy naye amelipa mpaka rent, wacha tu nimchekelee.
Ah, ya.
Foxy naye alilambwa mpaka nini?
Poxi naye.
Alilambwa mpaka wacha nikwambie. Oh yeah, Akilora, oh yeah, I'm so sorry. Ai, pole.
Akidi umecost pia marafiki zako. You know, mimi tu kwanza mi personally nimefollow JB kwa sababu yako.
Nakwambia
I never followed JB since I came to TikTok. That one I swear. Nimefollow JB wakati mlianza kukuwa friends. Ndio nikafinya follow.
Diana, unajua watu wengi hapa walifuata JB juu yako. Watu wengi hapa tulikuwa kwako, watu waka move huko. Watu wengi wanajuta sana.
I personally, mimi mwenyewe nikiwa tu hapa na nikatusiwa tu juu ya Diana.
Even me. I really regret. I wish time could go back. I wish I could turn back the wheels of time, Diana, but I can't do anything about it.
Hati munikome, I'm still bleeding Poxi.
I wish I could turn.
Kunywa maji.
I swear mi kwenye naendanga tu ni moderator, tukienda na Diana tunaondoka kompyuta hivyo kavambe. Wenye ma moderators nilikuwa nimeweka juu ya Diana, fuateni Diana wenu, tukaenda na Diana wenu.
Munajua, wacheni niwaambie.
Ndo huyo sisi kwa JB.
Uff,
Saidi block block na matusi nyuma yake. We sio kuzuri ngai.
Munajua guys, nani ameona Mama Jimmy? Mama Jimmy anakujanga live siku hizi?
Ya nini tujamuona
Mamlari.
sijamuona live. But naona tu wakirekodi wanakula saga, sijui wanafanya wanapost post hizo video zao.
Hakujangi live siku hizi.
Lakini yuko anapost video.
Eh, ako.
Yeah, videos wanapost.
nini Facebook. Facebook sana.
Oh, kwa Facebook.
Yeah.
Yeah, anapost Facebook, anajifunza baiskeli,
Yeah, we better be checking.
analima.
Hebu mchekini, let us check on that lady of ours.
But Diana, but di huyo mama ni mnini, analima vitu zake, mboga, anakula tu mboga za nyumbani, analima, anaendesha baiskeli, ako tu na life poa by the way. Huwa namfollow sana Facebook.
Yeah, wanajenga a new house. Yeah, wanajenga.
Mm. Wanajenga pia, alafu anauza vitenge saa hii. Saa hii anauza vitenge za Kenya, anauza vitenge na maleso.
That's good. Just be checking on her. Hiyo tu. Huyo ni mtu mwenye msipomwona live siku 3, siku 4, mnafaa kuwa worried.
Hii nilisikia kidogo ulikuwa umeanza kuingilia Kanyari kwa live yako, nikasema woi,
Hata masista in law wanampenda, wao
Yeah?
utakanyagwa hii TikTok, mbona unafanya Kanyari?
wanacheza tu kama watoto. Wanga masista in law
Brighton ati Brighton, hebu sikia kitu Brighton anasema ati alisikia nikianza kukanyaga Kanyari kwa live yangu kidogo akasema woi.
ati.
Nilikuwa nimeanza mbio nikasema mimi sahii mimi si komo, mimi si loi.
Nilikuwa nataka kukanyaga Kanyari for sure, but nilimwa.
Alafu tena nikaona roho imekugeuza ukaachia hapo, ukasema let me stop there. Nikasema ah, thank you.
Siwezi kumpatia hiyo limelight, hiyo takataka kijinga hiyo.
Hey, Diana unataka kukanyanga widower.
Hakuna Betty Bayo bwana yake si yuko huyo mtu.
Mumeona hizo ma comments huko Facebook?
Unataka kukanyanga widower jameni.
Unajua leo nimeshinda Facebook.
Ah,
Nini iko kwa Facebook? Hebu sema nini fanyika?
Watu wanakanyaga Kanyari mpaka hawahurumii hata
Si unaona? Mimi simtaki huyo takataka kwende na huko. Unajua huyu msichana karibu hata huyu msichana angekufa mapema sana kama angetoka hapa ende majuu kidogo, Kanyari angemaliza huyu mwanamke.
Kwanza kuna video wamepost akilia, watu wamecomment vibaya. Unalia nini? Si huyo ni ex.
Kanyari ni fala kabisa.
Ai, awache tu huyo bwana wa nani amzike bibi yake. Ni nini namsumbua?
Yeah, let him not overshadow that nini, that man. It's very wrong. Achane nayo.
Hiyo ndo kitu pia mimi iliniudhi kwa Kanya. Amejiweka hapo mbele, yeye ndio kile, yeye ndiye analia kushinda hata mwenye alikuwa anaishi naye.
Achane na huyo mwanaume azike bibi yake because yeye alishaamua ameachana na yeye. Si yeye akae tu kando tu atasaidia from the side.
Exactly.
Mi nachukia vile ame overshadow hiyo nini kabisa.
Si mimi naona kama alikuwa ex alienda akapata maisha mengine, we nenda kama mgeni, kwa sababu kweli
Kanyari ana heshima na ogopi. He will still misbehave. He will still do whatever he needs to do. He has no shame. Mi nawaambia.
analia ni kushinda, yani hata kushinda mama ya Betty mwenyewe. Ah ah, tukome.
I wish Betty angeachisha Will asikuje huko kwake.
Walai.
Anajifanya vibaya. Alafu uliona vile alijishika. Kuna video ingine nimemwona akijishika ni kama tu mtoto. Ushaona ule mtoto wa class 8 ameambiwa nini? Maybe hata dogi yake imekufa mahali. Ana sniff sniff, ana sniff sniff akikunja kunja na hiyo tumbo yake.
Mi hata ameshikiliwa na watu 20.
Aki Kanyari.
Mmemwona leo KU ameshikiliwa na watu 20.
Kanya ati alafu alikuwa kuna mahali alikuwa anajifanya ni kama anataka kufaint, anataka kuanguka. So dramatic.
Ati.
What's wrong with that man? Drama king.
Hey. Na baba Matanga alishaenda huko tangu hiyo jana, anaishi huko Obidan kwa ubora wake.
Na ni mwanaume. Umejua Kanyari alikuwa anashika, unajua Kanyari alikuwa anashika matiti za wanawake, guys. Kanyari alikuwa anashika,
E, alikuwa anashika ati
Kwa
yes.
anatoa ugonjwa,
kanisa alikuwa anafanya hizo vitu.
Kanyari alikuwa anashika matiti za wanawake akiwaambia eti nini?
Alikuwa anafanya hizo vitu.
ati anawaombea. Eh, huyo mtu hapana.
Live live alikuwa anafanya hivyo, si uongo Brighton. Huyo mtu ana adabu.
Ati TD anasema kwa Nkush eti aliripoti Diana Rose kwa immigration.
Very dramatic. Chekesha, acha sasa chekesha.
Chekesha. Hebu chekeni hapo, chekeni.
Acha sasa. Wacha nicheke.
Hiyo ni kaunti inaongea
Nicheke mara tatu.
Guys, hebu chekeni.
hiyo, hata si yeye.
Hebu mcheke Zubeida, mbona mcheki kina Zubeida?
Ah, na hii Sudo mbona nimeiblock wewe Sudo?
Hebu si mzoom tucheke guys. Oneni, hebu mzoom tumcheke ati ako kwa Nkush, hebu mzoom tumchekele.
Mama Lali,
Ako wapi?
Alafu ati kwa Nkush, hebu mzoom tucheke.
Ankush.
Ehe, saizi kaunti imeshika.
Diana nataka kunicheka. Nimekupa content Diana. Ah.
Wallet, imagine juu itakuwa back and forth, back and forth, back and forth, na usisahau achokangi. So kuna haja.
Yeah, unajua guy.
Utachoka baby, utachoka because wewe ni mdogo na hakuna haja vita mingi mingi.
Ah, we. Acha nikwambia, as we are speaking now, mimi nishachoka. Like, I'm not in it anymore.
Choose peace, choose peace baby.
Yeah. Ai, we, peace ni muhimu nakwambia guy. Ha? Sakena, nini? Sakena nitumie money gani ya blue hapo. Hawezi kuwa una nini una parambulate hapa chini tu kwa eneo na tuweze. Weza kama wewe. Ukoje lakini anua.
Niko poa, imagine.
Narudi officially nini online kesho sasa. Nilikuwa nimeteka break.
Rudi wazumiange imagine. Oh, Gianna amereach level 22. Ah, that's so poor. Imagine Rudi wazumiange. Hata sometimes wako wako
Ah, nini narudi officially kesho.
Mtu anafaa kwenda huko, anafaa kumwandikia.
Officially, and I'm not, mi siongelei juu ya mtu yoyote. Mi ndakuwa tu, but siwezi ongelea anyone.
TBT ashafika huko. TBT koma atichekesha.
Hivyo tu. Hi,
Rudi wazumie.
ona ndio girlfriend yangu amefly.
Dams.
Unajua nikipita hapo niende hapo sahii, unajua atatoka. Unajua naweza kwenda huko niende
Ni imagine.
Hebu
nimuulize ulikuwa unasema.
Tunakula nanga na yeye. Haya.
Atatoroka, atashuka.
Unajua nikienda hapo atatoroka.
atatoroka.
Wacha tuendelee uongo basi.
Naye atashuka.
Eh.
Mi nataka kuenda huko, nataka kuenda nione kama
Ah, TBT wamekumute.
Hebu fly kidogo tuone.
Let me go there niende nikamuulize unaniripotia nini.
Hebu fly kidogo.
Wacha niende.
Eh, enda. Atashuka, najua
Imagine
Aenda Diana
atashuka.
mlala sana.
tuone. Acha tuone ndio tuchungulie Diana hapa. Haya twende. We want problems guys.
Atakimbia.
Mlala sana. Ndio kweli baby.
Ndio hiyo, acha tuone. Dam schemes ndio huyo.
Tunataka vita usiku tumetulia.
Mbona?
Ona hiyo takataka inaitwa Dam schemes.
Mikebe uko wapi? Tunataka kuanza kupigana.
Ako better.
Tumerelax sana.
Oh, haya, ake quick recovery Sandra, niliona.
Ndio hiyo, ona.
But sasa singe
Ndo huyo.
utakuwa sawa kama mama.
Ndo huyo.
Yeah, atakuwa sawa. Sandra panda.
Panda Sandra, utakuwa sawa, imagine utapona, you'll heal.
Anikusha ametoroka. Eh,
Sandra atakuwa poa.
Hello.
Hey Sandy.
Hi Sandra, Sandra sasa.
Poa, mambo
Tuko fiti. Uko poa?
jamani, kwani safari tena zimeenda wapi? Wameniroga ke Mungu alaiti.
Nini Ann?
Yes. Hi Dee.
I mean, well, let's tap, let's tap, let's go to 60K.
Hi Sandy, how are you doing?
I'm fine.
Kwa nini TikTok drama anashuka?
ametoroka.
Ame drop.
Mwambie apande hapa aniambie kwa nini ameenda
Niliwaambia atatoroka.
Ame drop.
I knew very well.
kuniongelelea kwa polisi.
I knew.
Mwambie apande because mimi sijakuja vita, akuje tu hapa aseme mbele yangu hizo vitu zote zenye zinamsumbua.
Nilisema ataenda.
Why is she dropping? She needs to be here because mimi sijakuja vita. I've come to ask her very politely aseme kwa nini ameenda kuripoti polisi, mara anasema ameenda kuniripoti immigration. Mwambie apande, let her face me.
Omukhana nabakolwe.
Diana amesema upande uelezee ujibu swali lake.
Obetsambulie khula ena. We nabakolwe koma.
Yeah, mimi akuje tu hapa, niko hapa. Hi Sandy, how are you doing?
I'm okay, Dee. Ukoje?
Yeah, nimekumiss.
Mimi nimekumiss.
Hey, how are you doing, my dear?
Niko poa. Na watu wanasema wamekuja vita. Kuna vita gani?
Ah, olamiasi.
Hebu tu tap, let's tap.
Vita iko wapi?
Ah, koma
Si watu
Let's tap, let's tap, let's tap.
sitaki kuongea nini hapa.
Watu wanapenda vita kwa nini? Mm? Ah, ndio maana watu wamefika hapa 124 hii dakika kidogo hii.
wameandika hapo ati tumeland landed landed.
Eh? Tena.
Nikashangaa watu wameland kutoka wapi?
Ati dia hatutaki peace.
Kwani mko live?
Ame tumelan.
Nilikuwa kwa live ingine, so nimekuja hapa because nilikuwa nataka kuongea na TikTok drama nani?
Maye wewe.
Ann, wacha
Oh,
Hane obetsana bakolwe.
kucheka Ankush. Unajua vizuri.
Okay.
simrudishe basi.
Yeah,
Okay, wenu wengo.
Let's tap, let's tap. Tap the screen, tap the screen, guys.
mrudishe. Mimi by the way, mi sijakuja kupiga kelele na yeye.
Tap the screen. Tuko wengi, tu tap.
I want to talk to her.
Muri Ferran. Tap the screen.
Tini panda.
Ati sijaona Morife kama hiyo.
And you can
Amemurife hata miguu sasa imevunjika yote.
unaweza kunidrop ukiona kama napiga kelele.
Kesho atawaambia venye miguu imevunjika, ngojeni mtasikia.
Juu siwezi pigia Sandra kelele. Sandra ni mgonjwa kwa hospitali.
Bula ena wenyu ni ena. Esi kata si rulaza hiyo. Mumias Road. Na iwefu.
Mpandishe basi Ankush.
Eh, mwanga.
Guest yangu ni automatic. So akirequest hivi anajipata amepanda.
Eh, sendi mwanga.
Inapandisha tu mtu automatic.
Oh, okay. Kwani akaunti yako ni ya US?
Yaani Pineapple Punch ameshafika huko na Chwalo na Calabash,
Yes, ingekuwa ya Kenya singekuwa ilishabaniwa.
Eh,
mbona ametoroka?
Eh.
Mama Julia hadi wameenda jeshi la hadi tumefika. Haki nyinyi. Tourist.
Sasa unacheka nini wewe Ankush?
ati Brighton hiyo tata ni isuha wewe.
Live ama ni kwake.
Juu ni funny the way umeland alafu pia ya akaland the same time.
Tata isukha ta. Wesukha bamoloma bari hivyo sasa. Lwisukha nolo.
Ulikuwa hapa, yeye alikuwa hapa, then ukafika.
Ibyo bola urina. Bola uriku.
No, yeye ndiye alikuwa hapa.
Nendo
So mi nimekuja, unajua nimekuja because nilikuwa nimesikia kwa ile side eti anasema eti ameniripoti kwa immigration ya US.
Yes, official player.
Ati si amesema hivyo?
Eh, amesema hivyo.
Ati ameni, hebu sema hiyo tu ndio nimesikia. Amesema nini tena?
Eh, official.
Amesema hivyo. Amesema tena
Ah, kwani sauti yako imeenda wapi Ankush?
Namukhula.
Ongea na ile sauti yenye unatengeneza nazo video.
Ah, uli omushitsa mamu.
Ah, ndio amesema alitoka kuripoti kwa immigration.
Esiendo mwanga khurula Mumias.
Ati ametoka kuniripoti kwa immigration ya US.
Amesema ameambia polisi hata izitoka nje because kwa sababu yako unamwandama.
Tunaona hata kama wewe mwenyewe unamchekelea juu hiyo ni story ya make sense. Hata wewe mwenyewe una check cause it's funny.
Alafu Ankusha amemchocha ati Diana atakukimbiza.
Yeah, umwambie make sense.
Wachana tu na Diana.
Haiwezi shika hapo. Amesema alitumia video yenye wewe unasema ati umesema ati sijui utamchapa ama utamtumia watu, so nikamwambia it makes sense.
Official player waingo, sendi
Yeye fanya
Mimi Ankush, Umewahi
waingo.
I know.
kunisikia nikisema ati kuna kwa videos, wewe unanizumingi, si unachukuanga recordings. Umewahi sikia mahali nimesema?
Na hivyo tu nimemwambia. Nimemwambia the same thing, nimemwambia.
Lakini Ann, kwa nini unanyamaza na unajua umejua nini what I've passed through with TD?
Yeah. But I have told her the same, nimemwambia hivyo.
If there is anybody mwenye anajua anything that I've passed through yenye TikTokers hawajui ni wewe. Ni mara ngapi umenipigia simu?
Thank you.
Angalia venye kanajifanya katuni.
Nimemwambia yes happen. Na nikamwambia mpaka example hapa, na nikamwambia mpaka example, nikamwambia yes.
Aki huyu anikush.
Tap tap
Ni
Yes.
tap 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 tap.
wavihiga. Ah, ove murugori, ove ndi
Usisahau tap tap the screen.
Ile story.
mnya, ove
Yeah, niamua hivyo.
Vurutane
orandi.
Is this the same person mwenye ulikuwa unanipigia simu wewe?
njoinini mitini the dot, ile story ya Malelenda alisema atakuja kutupia siku moja.
Mwenye sahii anaweza kusimama
Eh, ndo
Si mna meet the dot,
Ankush, hata wewe unaweza
hizo, ndo hizo.
mna join the dot.
kusimama kunitusi?
Hapana.
Do you think you can tusi me? Do you think you can be able unitusi uniite umbwa Ankush?
Ah ah.
Unaweza?
Hapana.
Ah, obo mtirichi.
Mungu.
Turichi hurula ena, kaimosi, kaimosi. Noisenende, naishama hoho. Eh, mi nami najuanga malugha mingi za Waluya, almost all of them I can speak.
Ati TD anaambia watu eti mimi sijawahi kumsaidia. Ankush, is that true?
Kwani platform nataka kuifanya ya Waluya ama Mwanyasia?
Mimi sitaki kukua kwa drama.
Sawa, anyway, amekataa kupanda.
Dunia rarua njoo.
So wacha tu niwachie hapo kama amekataa kupanda. What I will say is that kama yuko hapa chini, TD, get the help that you tafuta, tafuta the help you need.
Magia amefika huko.
That is what I can tell you. And if you are her friend, Anne, you need to talk to her.
Yeah, nakusikia.
Kaimosi ni shule pia ni place Pikachu.
Yeah. Get the help that you need. Wacha drama. Wacha drama.
Hamisi, yeah, I know that place.
Hi Dunia,
I know Hamisi very much.
Stop the drama.
Hai, waniaje sasa?
how are you Dunia?
I have no
Unajua mimi ni moderator anaweza
Karibu Dunia
Hoa dunia
told you the
Duara.
duara.
truth. I've been working
Mambo.
Dunia duara.
with the truth with you. Wacha drama. That's what I will tell you. And you face the realities of life. Unajua kuna reality na kuna drama in life. Unaona?
Hebu niwaulize, that forward ametoroka.
But unajua TD ni kama pia anapenda drama kaa jina lake.
Why is he running when nobody is chasing her?
Nani huyo? TD.
Mm.
Nani anapenda drama? Eh,
Ameenda.
TD mwenyewe anapenda drama.
ni drama tu, ni drama.
Pia ameenda.
Mm.
Sasa Magi anafikiria atakaa hapo.
Atafute boka na jina ingine bwana.
Eh,
Wewe ndio hujatoka kutumiwa. Kwani hutoki kutumiwa?
Ndio nimechoka,
You should not even follow her. Let her run.
ndio nimesema, ndio nimechoka, ndio nimechoka.
Let her run.
Unaona? Hiyo uchovu ndio nilikuwa nayo.
Mwambie aende hata American Embassy. Aende American Embassy, akitoka American Embassy apige simu FBI. Period.
Ati ananiripoti immigration. Mtu mwenye ako Kenya ananiripoti immigration based on what? Mm. Anyway, wacha tu niende sasa.
Eh, mimi naishingi we it's true.
Don't run, Moita, don't run.
Mimi naishingi kwa mkondo ya Diana. That is my humble abode.
Why are you running?
That is where I live. Naishingi kwa mkondo ya Diana. So wacha kuuliza kwa nini niko na Diana. Naishingi kwa mkondo yake. Kwani huna habari?
Angalia comment section imeanza turudi home.
Naishingi kwa mkondo ya Diana. Hata wacha
Mkibaja wako huko.
hii tushuke bwana, siwezi shuka bila mkundu yako hapa. Nimeenda, nilikuwa nakuja kukanyaga TD. Nimeenda.
Hata mimi wacha mi niende. Hayuko ameenda, so hata
Yaani mtakuwa mnatetemesha tu platform za watu hivi haki Magi na Diana.
Hadi baadaye, and you're looking beautiful. Unakaa beautiful.
Kwenye anaenda kuongelelea
Yaani mnatia mpaka Ankush,
Wacha
tumefika vu.
mpaka host mwenyewe anakuwa na wasiwasi.
No violence.
Hmm?
Jana walifukuza Swale.
I like the nini, I
Mpaka mtu
Jana
like the
anauliza huyu
walifukuza Swale.
I
atashuka saa ngapi?
so good.
Huyu atashuka
Jana
Nice, it's
saa ngapi?
walifukuza Swale.
lighting up my nini kabisa, naipenda.
Leo walifukuza
Alafu comment
Atashuka saa
TD.
section, di shuka twende, twende kwetu.
ngapi kwa platform yenu? Unajua guys, let me tell you something Brighton.
Tuishi
Unajua watu hushindwa huwa tuna host aje Diana kwa platform.
It's very different. By the way, ile red
Sijui mbona huwa wanamuogopa.
Maybe I didn't know it was you. Juu sikufikiria unaweza change niweke.
eh? Oh,
Sikujua leo ni wewe. So I didn't know you change your profile.
kwani yako tu kama watu wengine.
Humble akaniambia D yako live.
Imagine watu huuliza hata inbox, aki Makena huwa mnamuhost aje?
Nikamwambia siona live. Then I had to look again.
Yaani mpaka host anatetemeka, atashuka saa ngapi?
Ndio nikakuona.
oh. Ah, so you know that I'm nini also here the gender-based violence in South Africa.
Atashuka saa ngapi?
I'm in it.
Hiyo campaign. By the way, nitakuwa kwa conversation on Thursday na watu wa South Africa. Ukuje. Nitakuwa kwa panel now on Thursday night nitakuwa huko kwa nitakuwa huko kwa platform za watu wa South Africa.
It happened like
So nitakusharea live.
it's okay, we will be there on Thursday. So in 2 days, sio ni one day. Kesho kesho.
Thursday night our time, yeah.
It's okay.
Sawa sawa, wacha mi nishuke.
So like
Sitaki kuongea mingi.
Nyumbani.
Sitaki kuongea mingi. Oh, nilikuwa naenda kutoka hapa bila kutuma hatmi.
Thank you.
Oh, Sandy, I love you. You know that. Umesikia? And I know things are gonna be okay. You'll be fine. Okay, Sandy? Acha apumzike, najua amelala.
Yeah, alikuwa amelala.
Tamwongelesha baadaye. Thank you, by the way, for holding brief for her. It means a lot.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.